Leo ni hitimisho la maadhimisho haya ya wiki hii ya anwani za makazi ambayo yanaadhimishwa hapa jijini Dodoma, makao makuu ya serikali. Maadhimisho haya yalianza tarehe 6 na kuishia leo, yamekuja kwetu mwaka huu kama mwaka wa kwanza kuadhimisha maadhimisho ya aina hii yakiwa na kauli mbiu muhimu inayosema tambua na tumia makazi kurahisisha utoaji na upokeaji wa huduma. Kwa kuanzia tukio hili la kuadhimisha wiki hii ya anwani za makazi, limekuja na kauli mbiu ambayo inatuhamasisha sote kuanza kujiweka tayari kutumia mifumo hii ya upokeaji wa huduma, kutumia anwani za makazi. Na matumizi haya yataanza mara tu tutakapozindua. Niwapongeze sana wizara tena kwa kuja na kauli mbiu inayobeba uhalisia na mahitaji ya sasa kwa taifa letu, lakini pia itawaongoza Watanzania kuendelea kufuatilia na kutumia aina hii ya mfumo wa dijitali kwa maslahi yao. Kama mnavyofahamu, swala la anwani za makazi ni moja ya masuala yaliyopewa kipaumbele katika mpango wa miaka 5 wa maendeleo ya taifa letu ulioanza mwaka wa fedha 2021/22 na unakwenda mpaka mwaka huu 2025/26. Na mpango huu umeweka bayana azma ya serikali kujenga mfumo wa anwani za makazi na postcode katika kata zote hapa nchini. Na mpango huu unatekelezwa ukiwa sambamba na zoezi la sensa ya makazi, sensa ya watu ya mwaka 2022. Kwa upande mwingine, kauli hii mbiu inakwenda kutekeleza ibara ya 61 kipengele kidogo cha M ya ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo ilielekeza serikali yetu kuhakikisha kwamba inawawezesha Watanzania kurahisisha upatikanaji, utoaji na ufikishaji wa huduma mbalimbali maeneo mbalimbali. Ndugu washiriki, siku kama leo tarehe 8 mwezi Februari mwaka 2022, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, alizindua utekelezaji wa mfumo wa anwani makazi hapa nchini kwa njia ya operation. Operation hiyo ilifanyika kwa muda wa miezi 4 na ikawezesha kukusanya kwa taarifa zaidi ya milioni 12.3 za anwani na makazi hapa nchini na kuwezesha mamlaka ya serikali za mitaa kote nchini kuchambua barabara na mitaa na kuweka majina ya mitaa pamoja na namba za nyumba zetu na kuzitambua idadi ya nyumba hapa nchini na mahali zilipo na kuita kuwa hayo ndio anwani za makazi. Na leo tunakwenda kuhitimisha kuanzisha kwa matumizi ya mfumo huu wa kidijitali wa anwani za makazi ambao unajulikana kwa jina la National Physical Address, NAPA. NAPA sasa ndio itakuwa ndio app ambayo itatumika kutambua maeneo haya ambayo tumeainisha kwenye mpango huu wa anwani za makazi. Ndugu washiriki, kama ambavyo mnafahamu kwa mfumo wa anwani za makazi ni daftari la kidijitali la wakazi pamoja na makazi kwa ajili ya kuwezesha kutambua masuala mbalimbali kulingana na uhitaji wako. Moja, inakwenda kuharakisha na kurahisisha upatikanaji wa huduma za kijamii kwenye maeneo yetu. Lakini mbili, inakwenda kuimarisha masuala yote ya ulinzi na usalama katika nchi. Tuna uwezo wa kutambua tukio limetokea wapi na tuna uwezo wa kujua eneo hilo liko sehemu gani. Ya tatu, inakwenda kuchochea uchumi na ukuaji wake. Nne, inakwenda kuwezesha biashara mtandao kufanyika wakati wote. Kila anayetaka kufanya biashara ufanisi wake utapatikana kutumia mfumo huu wa NAPA. Lakini tano, unakwenda kuimarisha uwezo wa kukabiliana na majanga mbalimbali kwenye maeneo yetu ambayo pia sasa atakuwa analindwa kupitia mfumo huu wa kidijitali. Ndugu washiriki, Faida za mfumo huu ziko nyingi sana, lakini sote tulivyo, kama ambavyo tumeona kwenye makala ya video, baadhi ya faida hizo tumeshaanza kuziona kwa kupitia watendaji wa kata, wananchi ambao walikuwa wanahitaji huduma kwenye ofisi zetu za serikali. Ndugu washiriki, kama ambavyo tunafahamu kwa sasa mapinduzi ya 4, ya 5 na ya 6 ya viwanda yamekuwa ni kichocheo kikubwa katika kukuza uchumi wa kidigitali. Kadhalika, nchi yoyote haiwezi kunufaika na uchumi wa kidigitali bila mfumo madhubuti wa utambuzi kama huu wa anwani za makazi. Naipongeza sana tena Wizara ya Sayansi, Teknolojia na Habari kwa kubuni na kutengeneza programu tumizi ya NAPA. Programu hiyo ya simu ya kiganjani inawezesha wananchi kutambua maeneo ya karibu na kutolea huduma. Tunaposema simu ya kiganjani, sio lazima simu tu, hata ukiwa na kishikwambi unaweza kukitumia ikakuelekeza unapohitaji, umbali, eneo liko wapi, upite njia gani kwa urahisi zaidi ili uweze kufika hapo. Haya ni mambo ambayo tunatarajia sasa Tanzania iweze kunufaika nayo. Washiriki, kupitia programu hiyo, mwananchi yote akiwa eneo lolote hapa nchini na hapo alipo anakuwa hajui sehemu ya kupata huduma ya aina fulani, atakachofanya ni kubonyeza na kuandika mahitaji ya eneo hilo, iwe ni kituo cha afya, iwe ni mgahawa, kituo cha mabasi, barabara inayokufikisha nyumbani, itakuonyesha kupitia mfumo huu. Hii ni programu bora kabisa na inarahisisha kupata huduma zote na itakufanya ufike ufanye maendeleo yako ya binafsi kwa kasi ya ajabu, na hasa katika uchumi wa sasa kupitia digitali hii. Na sasa ndoto ya nchi yetu tulioikosa kwa muda mrefu sasa iko kwenye kiganja chetu. Endelea kutumia mfumo wa NAPA ukuongoze katika kupata huduma mbalimbali. Mifumo hii sasa imeshatufikia na imeanza kutumika kwenye magari yetu, na nikiwa pale nje tumeona gari imetoka Dodoma Hoteli inaongozwa kuja hapa Jakaya Kikwete Convention Center, imemwongoza pita hapa kwenye kona, naomba pinda kulia, anakwenda na inajua gari ilipo, na wewe huko unaiendesha gari mpaka ameingia kwenye geti na pale ambapo alikuwa anaitwa. Huu mfumo sasa uko nchini, kila mmoja aanze kuutumia. Mfumo huu sasa utatumika pia hata kwa kwenye simu, unapotembea kwa miguu, unakwenda UDOM, hukujui, rekebisha simu yako, ingia kwenye ile app, utapata ramani ya Dodoma na itakuonyesha unakokwenda. Baada ya kusema UDOM, itakuonyesha njia fupi kufika UDOM. Utashika simu yako mkononi huku unatembea, inakuambia pinda kulia, unapinda kulia, unakwenda kushoto, unakwenda, unapandisha mlima, unafika UDOM. Ndio matumizi haya sasa yako Tanzania. Tanzania oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Dr. Mwinyi oye! Lakini pia sasa hata bodaboda, bajaji, waendesha taksi za kubeba abiria mjini watakuwa wanaweka ramani hapa. Abiria mgeni atakaposema nataka unipeleke Makole, nyumba namba 15, huwezi kumtorosha, na yeye atakuwa anaona ramani imeandika Makole na umebonyeza kwenye eneo hilo nyumba namba 15, mtapita humo humo, na yeye anashuhudia anapita kwenye njia hiyo hiyo mpaka anafikishwa kwenye nyumba namba 15. Leo hii hutapotezwa baada ya kupelekwa Makole ukapelekwa Kisasa. Haiwezekani, kwa sababu digitali iko Tanzania. Tanzania oye! Tanzania oye! Kwa hiyo sasa tumefika mahali ambako huko muda mrefu tulikuwa tunaona kwa wenzetu tu, sasa mambo yote yako wapi? Tanzania. Ndugu washiriki, katika tukio hili la uzinduzi wa matumizi ya mfumo huu wa anwani za makazi, kama nilivyoeleza mwanzo, yako mambo mawili ambayo muhimu sana ambayo tutayafanya leo. La kwanza nimeshalifanya tayari, nimeshazindua Huduma ya mwelekeo wa mfumo wa anwani za makazi, yani NAPA Navigation Services, ambayo inakuwa kwenye redio, inafungwa kwenye magari, pikipiki au kwa simu kwa kushika mkononi na kukuongoza mpaka unapokwenda. Mfumo huo nimeshauzindua tayari, unatumika sasa. Kazi ya pili nitaifanya baada ya maneno nitakayosema hapa. Nitakwenda hapo chini na kwenda kuzindua matumizi ya mfumo wa anwani za makazi. Tukio hilo nitalifanya kwa kuzindua huduma ya kuomba, kutoa na kupokea barua ya utambulisho wa makazi kidigitali kupitia mfumo huu wa anwani za makazi. Huduma hii itawezesha wananchi kuomba na kupata barua ya utambulisho bila kufuata kwenye ofisi zao zinazohusika. Kwa hiyo utazipata huko huko kwenye serikali ya kijiji, mtaa ama shehia. Ndugu wananchi, kwa upande wa muombaji, manufaa ya huduma hii ni dhahiri, kwani itamuondolea mwananchi usumbufu, muda na gharama za kwenda kwenye ofisi ambazo zinatakiwa kupata huduma hiyo. Na nitumie nafasi hii kuwafahamisha wananchi wote kwamba ili kuweza kupata huduma hii ya barua, mwananchi anapaswa awe na anwani ya makazi iliyosajiliwa kwenye mfumo wa NAPA. Kwa washiriki, kwa upande mwingine, watendaji wa serikali za kijiji, mtaa ama shehia, huduma hii pia ina manufaa makubwa. Hii ni kutokana na ukweli kwamba pamoja na huduma hii kuwawezesha kutoa barua za utambulisho wa kata mahali popote, huduma hii itaondolea gharama za shajara, kudurufu, kuchapisha na msongamano wa wananchi katika ofisi mbalimbali za utoaji huduma. Nimejulishwa kuwa Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari imeshafanya majaribio ya mfumo huo kuanzia Aprili 2024 hadi Disemba 2024 kwenye maeneo 13 kama ambavyo Mheshimiwa Waziri ameeleza. Tuna mitaa 9 Tanzania bara na shehia 4 kwa upande wa Zanzibar. Na majaribio hayo yalikuwa na lengo kuangalia ufanisi wa mfumo katika mazingira ya uhalisia. Ndugu washiriki, katika kipindi cha majaribio, jumla ya maombi ya barua za utambulisho yaliyowasilishwa ni 2039. Kati ya hayo maombi 1427 sawa na asilimia 71 yaliombwa katika mitaa vijiji 9 vya Tanzania bara, wakati maombi 612 sawa na asilimia 29 yaliombwa kwenye shehia mbalimbali kule Zanzibar. Ndugu washiriki, naipongeza sana wizara kwa hatua hii, kwani nimejulisha kuwa mapokeo yalikuwa mazuri kutoka kwa wananchi, lakini vile nimefurahi sana kusikia kwamba maoni yaliyotolewa na wananchi yalichukuliwa na wataalamu wetu na kuyafanyia maboresho kwenye mfumo wetu, na bado tunapokea maoni ya kuboresha mfumo huu ili tuutumie katika mazingira halisi. Izingatiwe kwamba utekelezaji wa mfumo wa anwani za makazi ni endelevu, kwa sababu mabadiliko ya makazi wakati wa huduma hii sasa, kuanzia sasa na kuendelea, tutatumia zaidi utambulisho wa maeneo haya kwa kutumia anwani za makazi. Tunahitaji ushirikiano kati ya serikali na wananchi ili kuendeleza na kuifanya nchi yetu iendelee kunufaika na fursa za mfumo zikiwemo na kidijitali. Tunazo taarifa kwamba anwani za makazi tuliandika kwenye nyumba zetu, vibao tulivyoviweka kuonyesha mtaa na barabara, tunao Watanzania ambao si waaminifu, wanang'oa mabango hayo na kwenda kuyauza. Watanzania, serikali yetu imetumia gharama kubwa kutengeneza mifumo hii na kuweka kwenye mitaa yetu. Ni muhimu kwetu kila mmoja kuwa mlinzi wa miundombinu hii tuliyoiweka kwenye maeneo yetu. Iwe ni bango lililoko kwenye nyumba limeonyesha namba ya nyumba, tulilinde kwa sababu lina manufaa, au nguzo na bango linaonyesha barabara A, barabara B, mtaa fulani, mtaa fulani. Alama hizi ni muhimu kwetu, na hasa sasa tunapoingia kwenye digitali, kwa usalama wetu, lakini kwa uhakika wa mahitaji yako. Kwa ni muhimu sana tukashirikiana kulinda alama hizi, kila mmoja awe mlinzi wa maeneo haya. Ndugu washiriki, Izingatiwe kwamba tunapoendelea kuboresha, tunahitaji pia ushirikiano wa taasisi mbalimbali za serikali na za taasisi binafsi kuhakikisha kwamba tunafikia malengo tuliyokusudia. Nchi yetu itaendelea kunufaika na fursa kama hizi, nchi yetu itaendelea kuwa kimbilio na fursa kama hizi, na tutaendelea pia kufanya mambo yetu kwa uhakika zaidi. Baadhi ya taasisi zimeanza kunufaika baada ya kuziunganisha kwenye mifumo yao na mfumo wa NAPA. Mfano hai ni shirika letu la Posta Tanzania ambalo limefanikiwa kuongeza idadi ya wateja wanaofikisha mizigo majumbani kwa kuwafikishia mizigo majumbani mwao. Leo Posta si tu kwa kuandika barua na kuweka stamp ili iende, hapana. Posta wanafanya kazi pia ya kusafirisha vifurushi. Hata wewe ukiwa nyumbani kwako unaweza kupeleka mzigo posta ukaenda kwa mtu yoyote unamtaka, iwe ni mzigo wa fedha au vinginevyo, utaamua wewe mwenyewe, lakini mzigo huo utafika huko. Kwa hiyo tunataka tuone namna shirika hili ambalo limeanza kunufaika kwa kuongeza idadi ya wateja wao. Lakini pia shirika la mawasiliano ya simu Tanzania TTCL wanatumia NAPA kwa sasa na wanarahisisha sana utambuzi na ufikaji wa wateja wao na kutumia huduma zao mpaka majumbani mwao. Ndugu wananchi, ndugu washiriki, na kuelekea kuhitimisha hotuba hii, naomba nisisitize baadhi ya mambo muhimu ambayo tunapaswa tuyazingatie kwa watendaji wetu. Kwa Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, kamilisheni maandalizi ya sheria ya anwani za makazi ili utaratibu huu na matumizi haya tuufanye pia tukiwa na sheria inayotulinda. Sheria hizi zitasaidia kuweka masharti ya kimsingi kabisa kutumia anwani za makazi katika kutoa na kupokea huduma, ili mmoja ajue kwamba haya matokeo yanatokana na ulinzi wa kisheria. Ya pili, kwa Wizara ya Mawasiliano na Habari tena, hakikisheni kwamba maadhimisho haya yanakuwa endelevu. Mmeanza mwaka huu, yasiishie mwaka huu, kwa sababu tumeona faida zake. Mlipokuwa mnafanya ziara kwenye mitaa kuelimisha watu, tumeona makundi mbalimbali yakikimbilia kuja kupata taarifa hizi. Kwa hiyo jambo hili liwe endelevu. Kama mmefanya tarehe 4 ya mwezi wa pili, kuanzia tarehe 6 mpaka tarehe 8 ya mwezi wa pili ya mwaka huu, tunatarajia pia mwakani, mwaka 2026, tarehe 6 mpaka 8 itakuwa ni siku ya wiki, kipindi cha wiki ya maadhimisho ya kidigitali. Na Watanzania wakijua hilo watakuwa wanajua kwamba kipindi hiki sasa wanaweza kupata elimu ya mambo ya digitali. Tatu, kwa wizara hii hii tena, endeleeni kushirikiana na wadau ambao wanajihusisha na mambo ya kidigitali. Mratibu upatikanaji wa vifaa mbalimbali vinavyosaidia utendaji kazi na uweze kuwafikia mpaka ngazi ya vijiji, mitaa, shehia, ili kuhakikisha kwamba utendaji kazi katika mfumo huu wa digitali unafanikiwa. Lengo hapa ni kwamba mfumo huu nao uende ukatumike mpaka vitongojini, wanufaisha Watanzania kule vitongojini kuweza kupata huduma. Nne, Ofisi ya Rais TAMISEMI, simamieni utekelezaji wa matumizi ya mfumo wa anwani za makazi. Nyie ndio hasa mko kwenye maeneo yaliyoko watu ambao wanatumia mifumo hii. Hakikisheni kwamba ngazi za mikoa na halmashauri zetu zinasimamia utaratibu huu, na muanze kwa kuteua waratibu wa mfumo wa anwani za makazi na kuwapa mafunzo ya uratibu wa mfumo huu. Anzeni na watendaji wa kata, watendaji wa vijiji na wale wote ambao mnaona inafaa kuwapa elimu hii ili wao wasimamie matumizi haya kwenye maeneo yao. Lakini pia najua nyinyi ndio mnasajili vyombo vya usafiri kwenye maeneo yenu. Nenda sasa mwapate, mwape elimu ya matumizi, lakini na faida ya kutumia mfumo wa digitali katika kuongoza safari zao wanapotoa huduma kwenye maeneo yetu. Hii ni pamoja na taxis kama magari ya kubebea abiria, bodaboda, lakini pia na bajaji na aina nyingine yote ile ya usafiri. Lazima tuwe na chombo kinachoonyesha unakokwenda. Kama gari yenyewe haijatengenezwa kwa kuwekwa screen, tumia kishikwambi, weka pale mbele. Kama nafasi haitoshi, weka simu. Na siku hizi kuna mikono inashika simu, tafuta mkono, weka simu, weka. Abiria anaona na wewe unaona, mnaenda mnapokwenda. Kwa kufanya hivyo, tumefungua fursa pia vijana wanaojishughulisha na digitali mjini kwenda kuweka mifumo hii kwenye magari na simu mbalimbali. Nayo pia ni ajira. Kama kuweka mfumo kwenye gari ni shilingi 5,000, lakini sio bei inayotakiwa itumike. Mimi natamka tu, sio mkasema alisema. Kama gharama ya kuweka ni hiyo, basi utakuwa na uwezo wa kujipatia hiyo kwa magari yote ya mjini yanayokuja kwako. Kwa vijana mnatumia digitali, nenda mtumie fursa hiyo kuingiza mifumo hii kwenye magari ya watu, vyombo vya usafiri, ili viendelee kufanya kazi zao. Kwa halmashauri tena, toeni maelekezo pamoja na kuwasimamia watendaji wa mitaa na vijiji na shehia katika kusimamia utekelezaji, uendelezaji na matumizi ya mfumo katika maeneo kama nilivyosema. Lakini sasa nyie mliwapa wao, sasa wao waende kwa wananchi. Kwa hiyo mkasimamie hilo ili wananchi sasa wapate maelezo hayo kutoka kwa watendaji wetu. Watendaji hao watekeleze jukumu hili na wahakikishe kwamba taarifa zilizotolewa na anwani za makazi zinaendana na yale ambayo tumeanza kuyaweka kwenye maeneo yetu ya halmashauri za vijiji, shehia, mitaa na maeneo mengine. Sita, Wizara ya Fedha ishirikiane na Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari kuboresha mfumo wa NAPA kwa kuongeza moduli itakayokuwa inasimamia vyombo vya moto, Fleet Management Information System, ili kuhakikisha kwamba mambo haya yanakamilika kwa haraka. Kwa Wizara ya Uchukuzi, Wizara ya Ujenzi na Wizara za Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, nyie mshirikiane muhakikishe kwamba magari ya serikali yote yanafungwa mfumo huu wa NAPA na kuhamasisha watoa huduma na usafirishaji kutoka sekta binafsi kufunga mfumo huu wa NAPA kwa ajili ya kurahisisha utambuzi wa maeneo mbalimbali hapa nchini. Kwa hiyo niamini kwamba TEMESA sasa inapopeleka magari ya serikali yote yanawekwa mfumo ili madereva nao wapate kuelimishwa na waendelee kutumia. Kwa TANROADS, TARURA na ZANROADS pamoja na halmashauri zote nchini, hakikisheni mnaweka miundombinu ya anwani za makazi kwenye mitaa yenu, barabara ambazo wana dhamana ya kuzihudumia. Hapa namaanisha kwamba miji yetu ni endelevu. Kila halmashauri inaendelea kupima viwanja kwenye mitaa zaidi ya ile kwa awali, na haikupata majina haya, haikuwekwa mitaa na majina. Sasa kila mnapopima mnatengeneza barabara ipate jina, na ikiwezekana pia mnapotoa na hati itolewe hati kwa mtaa, ili kila mmoja awe na uhakika na pale alipo, pamoja na kudhibiti uwepo wa miundombinu hiyo tuliyoiweka kwenye maeneo hayo. Mwisho niwashukuru kwa kuwa mfumo huu ulienda pamoja na kamati kuu ya sensa ya watu ya mwaka 2022. Nataka niwashukuru wajumbe wa kamati kuu ya sensa ya makazi, sensa ya mwaka 2022 na anwani na makazi, ambao pia baadhi mawaziri wako hapa, lakini pia Mama Makinda na timu ya wataalamu ambao walishughulika kwenye jambo hili, kwamba leo pia tumefikia hatua nzuri ya kazi nzuri ambayo tumeifanya. Lakini shukuru wizara ambazo zilikuwa wajumbe, makatibu wakuu, wakurugenzi na watendaji mbalimbali na wataalamu wetu ambao pia walishiriki katika kukamilisha zoezi la sensa ya watu 2022 na makazi, anwani na makazi, pamoja na wananchi. Tunawashukuru kwa sababu ushiriki wenu ulirahisisha utendaji na uratibu wa shughuli za sensa ya watu 2022 pamoja na anwani na makazi kwenda kama ambavyo tumekubaliana. Nihitimishe kwa kuwataka tena wananchi na taasisi zote kutekeleza kwa vitendo kauli mbiu ya maadhimisho ya mwaka huu ambayo nimeisema mwanzo, inasema tambua na tumia anwani yako ya makazi kurahisisha utoaji wa upokeaji wa huduma. Hatua hii kwetu ni muhimu sana kwa sababu tunaifanya Tanzania kuwa ya kidijitali, na nataka niwaambie Tumeshaanza kupokea wageni kutoka Komoro, Eswatini, majirani zetu Kenya na Uganda, wanakuja hapa kuja kujifunza namna tulivyofanikiwa mfumo huu. Hivyo basi, viongozi, watendaji na wananchi wote mlioko hapa ndani na wale ambao wanafuatilia kupitia vyombo vya habari, natamani sasa baada ya uzinduzi wa tukio hili la leo, kila mmoja ataanza sasa kutumia mfumo huu wa anwani na makazi kupitia kishikwambi, simu hizo smartphone, Android ambazo pia zinatumika kwenye mfumo ambao NAPA itakuwepo. Baada ya kusema haya, sasa naomba nitamke kuzindua kwa matumizi ya mfumo wa anwani za makazi ambao nitakwenda kuzindua pale chini, na ule mfumo wa digitali wa kuongoza magari tayari nishauzindua. Na sasa niseme leo tarehe 8 mwezi wa pili 2025, siku ya hitimisho la maadhimisho ya wiki ya anwani na makazi ambayo ndio inaratibu mazoezi yote mawili, kazi hii nimeizindua rasmi.